Timu ambayo naipa kuchukua ubingwa sasa ni Young Africa. Na naipa nafasi kwa sababu kikosi chake kimekaa kwa muda mrefu, kwa muda kama takriban kama miaka 3 haijatetereka wala nini. Ndio naipa support kubwa sana kuchukua ubingwa. Klabu ambayo inaweza kashuka daraja sana sana, timu ambayo naweka asilimia kubwa sana ni Prison. Prison kwa sasa hivi imebadilisha makocha, kocha wa kwanza kashatolewa, kaja kocha mwingine wa pili. Kwa hiyo wachezaji mfumo ambao sasa hivi watakaoingia watakuwa bado hawajaingia vizuri. Alafu na ligi iko ukingoni, kwa sababu Yanga sasa hivi inawakilisha nchi. Na kocha wao ni professional, ni fundi, ni kocha mzuri ambao sasa hivi Yanga ana rekodi mzuri toka amechukua klabu ya Yanga. Sababu amepoteza mechi tatu. Kwa sababu pale ambao wapo katika uongozi wa Yanga sio wale ambao wanataka kugombea ubunge. Umeelewa? Tofauti na timu ambazo ziko mikoani ambao unajua huyu ipo kwenye klabu anataka agombee ubunge chama fulani, anapiga upatu kile chama, kumbe sivyo.
Kwa mimi, kwa upande wangu, ninavyoangalia ligi ya mwaka huu naiona kama ni ngumu kidogo, lakini ni ile ile ambayo tumeizoea kila siku, kwa sababu timu ambazo ziko juu ndio zile zile ambazo kila mwaka zinakuwa ziko juu, Simba, Yanga, Azam. Lakini kwangu mimi timu ambayo naipa nafasi kubwa sana ni Yanga, kwa sababu Yanga wanaonekana wako vizuri zaidi, wamejiandaa vizuri na natarajia wanaweza wakafanya vizuri zaidi kuliko timu zingine. Ingawa Simba na Azam nazo ziko katika nafasi ya kugombea nafasi za juu, lakini uwezo wa Simba kwa sasa hivi siamini kama ni mzuri kivile. Wanaweza wakapata nafasi angalau ya tatu labda, ingawa na Mtibwa japokuwa wamefanya vizuri mwanzo, lakini ndio imefikia mwisho, kwa sababu Mtibwa ni timu ambayo, kwa sababu ukiangalia Mtibwa sana utaona kama vile ilikuwa ni nguvu za soda, kwa sababu kuzungumzia kufanya vizuri mwanzo, nadhani hata ligi ilivyoanza siku za mwanzo Ndanda FC walikaa juu, walikuwa kwa nafasi ya kwanza. Tunaziangalia zaidi timu ambazo ziko kuanzia 1 mpaka namba 10 labda hivi kwa ligi yetu ya hapa, ndio ambazo tunazipa nafasi kubwa zaidi. Japokuwa Ndanda wanaweza wakafanya vizuri na hata timu zingine zinaweza kufanya vizuri ambazo ziko chini, kulingana na kwamba ligi bado iko ina muda kidogo na wanaweza wakabadilika kama ambavyo wamebadilika Simba. Unajua Simba tulikuwa tunatarajia kwamba wanaweza wakafanya vibaya zaidi kama walivyoanza mwanzo.
Mpaka sasa hivi ni 50-50 tu. Sababu kuna timu tatu ambazo ni 50-50. Simba, Yanga na Azam. Ila kiukweli kwa sasa hivi Yanga inaweza ikachukua. Kiukweli mimi mpenzi wa Simba, lakini Yanga anaweza akachukua. Kwa sababu Yanga naipa nafasi kwa sababu timu alizobakiza ni rahisi kwake. Alafu haendi away, yuko nyumbani zote. Ni kwamba Mtibwa ilifanya makosa ilivyomuuza beki wake wa kulia. Ilivyomuuza ndio ilipoteza mwelekeo mpaka leo.
Mimi nadhani ni Young African ndio naipa nafasi, kwa sababu ni timu ambayo inafanya vizuri na mpaka saizi inaongoza kwa pointi nyingi sana. Sidhani kama kuna timu nyingine ambayo inaweza ikafikia hizo pointi zake.
Yaani kwa timu naipa nafasi ni klabu ya Yanga. Amna kutokana yani na mzunguko wenyewe jinsi unavyoenda. Naona kwa sababu Simba mzunguko wa kwanza ule amefanya vibaya. Naona. Wenzetu Yanga huwa yani wamefanya vizuri. Kama Yanga yani ana michezo 8 naona mbele. Simba ana michezo 6. Klabu yangu kama na mimi ni mshabiki wa Simba, yani ijitahidi kufanya vizuri kwa hizi mechi ambacho zilizobaki hizi mechi 6 mbele. Zikifanya vizuri inaweza ikatoka, yani ikatoka sehemu nzuri.